Mwenye anapanga kuoa Fardosa. Mwenye anapanga mpango wa kuoa Fardosa. Ujipange.
Umemaliza chakula, umeshiba sasa? Umeshiba?
Natoa tu mchele kidogo kidogo, lakini nyama naweka mbili peke yake.
So hujashiba?
Shiba nyama.
Hujashiba nyama?
Kama ilikuwa nyama peke yake najiba.
Hapo umeshiba?
Ameshiba hapo, anapenda drinks mchele.
Na vitunguu na kabeji yangu.
Kabeji. Lakini mimi napenda nyama.
Mkubwa yetu Ruto.
Eh, Rais Ruto
Yuko wapi?
Yuko hapa Nairobi.
Sisi nataka
Yuko hapa.
Nataka kumwona.
Eh, kuona basi nina yuko sijui basi kama nani.
Hujui?
Sijui tangu.
Hujui rais?
Kwa hatujui hata.
Tunasikia kwa masikio.
Nasikia tu ati yuko mtu.
Ruto mkubwa yetu ya Kenya.
Nataka kuangalia leo hivi.
Umwone live live.
Anunulie sisi nyumbani kama
Afadhali wale tunasikia ati anamejengea watu mingi manyumba Nairobi. Na sisi huko Kakuma pia hatujengea hata nyumba moja. Kwa nini yeye hawezi saidia sisi? Na ni watu yake.
Wacha tu tuongee kweli na tusiongee na tusiweke siasa ndani, tuongee tu kweli tu. Si kuna kitu inaitwa empowerment na inapeanwa drum za maji na inapeanwa mapikipiki na inapeanwa sijui na visiagi za kusiaga. Kati ya sisi wenye tuko pande hii na kina Fardosa wenye wako huko, ni nani wanahitaji hizo vitu? Ni nani wanahitaji hizo vitu? Fardosa kukuja Nairobi ilikuwa mara yake ya kwanza kukuja Nairobi. Wawezi toka huko kwa sababu hata hakuna gari. Kwa nini mapikipiki sipeano huko? Kwa nini madramu ya maji? Sisi tuko na manyumba zenye zinaweza tega maji, tuko mpaka na manyumba zenye kukinyesha tutatega maji na makarai na masafuria nini, lakini akina Fardosa mpaka nyumba ya kutega maji hawana. Ni nani wanahitaji hizo drum za maji? Ni nani wanahitaji hizo boda? Ni nani wanahitaji visiagi? Hapana.
Ama huyu Fardosa anaitwa Fardosa ama amefika biguni, Ukiangalia vitu zile Fardosa huyu anatamani, Fardosa amefika biguni. Hapana. Iwe kuna layers za kuna watu wako dunia ingine na huko kuna wengine, kuna sisi na kuna wengine wako dunia ingine iko juu yetu. Kuhusu Fardosa, we niambie, yeye anatamani maziwa na nyama zile zinapatikana, tuliambiwa zinapatikana biguni. Wewe angalia saa hizi Fardosa anakula maziwa na nyama. Fardosa hata umpee boga anasema inaharibiki tumbo yake. Fardosa akienda hospitali anakuja kusema daktari amesema akule akunywe maziwa 10 kila siku. Yeye hataki vitu zingine. Fardosa ako biguni yake. Unasikiaga ile biguni unaambiaga utakulaga maziwa na nyama. Fardosa amefika. Fardosa amefika. Saizi anakula maziwa na nyama peke yake. Nimeona Fardosa akipewa ugali iko na nyama na mboga. Fardosa anaamua kukula ugali na nyama zote, kisha anaanza kulalamika eventually kuwa hawezi kula mboga. Na ikiwa kuna version ya mtu anajipenda, oi guy, Fardosa anajipenda. Fardosa hataki kusikia hata mambo ya watoto wake. Anasema yeye anakaa Nairobi. Nairobi hatoki ng'o. Shangazi aende achukue watoto awashughulikiage huko. Fardosa akae huku. Na kitu ingine hamjajua. Wewe umeona shangazi? Si msichana ni mali safi. Si msichana anaweza. Lakini hao lakini ni vizuri wameletwa kwa internet tukajua kuna dunia ingine na huko kuna watu wako dunia yao.
Fardosa na hapo. Mko aje? Mko poa? Sasa Kawira jana usiku alikuwa ametuma pesa kiasi. Akasema tununue naye yogurt, si ndio? Okay, so nikasema niletee nani hapo? Hii nguo.
Ai, mama yangu Kaura.
Unasemaje?
Sana Kaura. Na furaha sana. Nabarikiwa Kaura.
Okay, sawa, weka hapo.
Amen.
Alafu pia kuna hii kuku.
Asante.
Ya nani?
Haki ya Mungu. Nyama. Nyama kuku.
Heka kwa meza.
Amen.
Kawira tena akasema ninunue mayai.
Asante sana Kaura. Nashukuru Mungu.
Ehe.
Amen.
Sasa alafu na pia akasema nikuletee yogurt.
Amen.
Utahesabu?
1, 2, 3, 4, 5.
Hiyo ni yogurt ngapi?
Asante. 5.
Yogurt tano, si ndio? Unamwambiaje Kawira?
Asante Kaura. Nashukuru sana Kaura.
Mungu ambariki.
Na Mungu atakubariki.
Fardosa, unamwambiaje Kawira? Unamwambiaje Kawira?
Sasa Kaura, hakuna hata Kaura, hakuna hata nanunulia mimi hata samaki, hakuna hata napatia mimi yogurt, napatia hapo peke yake vitu yote.
Hapana. Kawira amesema nikuletee hii. Hata pia lakini nimekuletea nguo. Kuna hii nguo hapa.
Asante basi kwa nguo, asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Sana. Bariki.
Aha.
Mungu akuongezee. Salamia hata Doki na nani?
Goki.
Goki na mtoto.
Kwa nini umeboeka?
Hakuna.
Kwa nini umeboeka?
Anaboeka kwa sababu ya Kaura amepatia, amenulia hapo chakula mingi.
Natupa mimi kama mimi nimefika hapa Nairobi natupa mimi.
Eh?
Natupa mimi kwani mimi nakula hii nguo.
Mbona hapo haja complain?
Si ndio hapa iko yogurt, iko mayai, iko nyama, nyama ya kuku, maziwa mala. Na mimi hakuna nguo peke yake.
Okay, so lakini Fardosa, hii ilikuwa zawadi yako. Hii mayai ni yenye Kawira jana alituma pesa live. So nikasema ninunue tu nguo yako na hapo kwa hiyo pesa.
Amen.
Hii mayai mtakula na hapo.
Amen.
Hiyo kuku mtakula na hapo.
Amen.
Yogurt mtagawana na hapo, si ndio?
Amen.
Nieni wote.
Asante sana.
Mungu abariki. Bariki ya baba bariki.
So mwambieni basi kwa heri, kwa heri na Mungu ambariki.
Kwaheri Kaura, Mungu akubariki.
Bariki. Na
Amen.
Amen.
ndoki.
Goki.
Na Goki na Naira.
Ni goki. Na mtoto Naira.
Okay, sawa.
Iko. Yeah. Si ndio basi.
Mnapigaga kura?
Nani?
Nyinyi mshaipiga kura?
Eye.
Nyinyi?
Kura gani?
Nani tena najua hiyo maneno?
Yuko
Watu ya raia, sisi wa raia. Najua hiyo maneno.
Tujapigia yeye kura kwa sababu tunasikia tu anasaidia. Anasaidia watu, anasaidia watu.
Na mtazamaji, ni kilio cha wakazi wa Turkana. Mnasema kwamba mnajenga nyumba za bei nafuu, lakini amini usiamini, wanaozihitaji zaidi ni wakazi wa Turkana, sio wakazi wa mijini. Wamesema kwamba umesikia kwamba Rais William Ruto una mpango wa kujenga, unajenga hapa jijini Nairobi, maeneo tofauti tofauti nchini, lakini wanaohitaji zaidi ni wakazi wa Turkana.
Daruma. Chapa na bakuli.
Amesema kwamba mmechoka kuishi katika nyumba ya manyata, mmechoka kuishi katika mabati. Mabati inawasaidia ndio, lakini mngependa pia
Ile ya juu basi kidogo.
maskini.
Ni
Ile ya juu tu kidogo.
Naam, sadaka mtazamaji, nimekuwa naye hapo.
ya juu juu tu kidogo kidogo.
Pastor Ng'ang'a, habari yako? How are you? Mimi naitwa Fardosa. Kanisa yako iko wapi? Mimi Fardosa nataka kuja kanisa kesho kwa kanisa yako. Iko hapa ka Nairobi.